Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara vile vile pale Twitter na Facebook at KBCchannel1 na at Serafin_Robi
Na at Boni Musambi.
Bila shaka tukiendelea ni kuwa naibu rais William Ruto sasa anadai kuwa ajenda ya maendeleo katika mhula wa pili wa serikali ya Jubilee ilihujumiwa na shinikizo za kurekebisha katiba.
Ruto anasema kuwa muda mwingi ulipondwa na viongozi wa kisiasa walioelekeza juhudi zao katika kurekebisha katiba na kuahidi kutoa kipaumbele kwa ajenda ya maendeleo ikiwa atachaguliwa kuwa rais.
Naibu Rais William Ruto aliendelea na msururu wa mikutano na jumbe kutoka sehemu tofauti nchini katika makazi yake rasmi ya Karen. Wakati wa mkutano wake wa Jumanne na baadhi ya viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Murang'a, Ruto alidai kuwa shinikizo za kurekebisha katiba zilitatiza ajenda ya maendeleo katika muhula wa pili wa serikali ya Jubilee.
Tayari tumepoteza miaka 4, hatujafanya mpango ya Big Four ya kuzalisha nafasi ya kazi kwa vijana, ya kuwashughulikia wakulima wapate soko na cooperative zao zisimame. Hatujafanya ile universal health coverage. Tafadhali tusiendelee kupoteza muda wetu na majibizano ambayo haina maana.
Hata hivyo, aliahidi kuendeleza ajenda hiyo kwa kubuni kikundi thabiti cha kisiasa kitakachomsaidia kutekeleza mfumo wake wa kiuchumi.
Sisi tuko na mpango kwanza ya kuunganisha Wakenya wote wa Hustler Nation hawa tuwapange katika chama ya kitaifa ya UDA. Pili, tuko tunapanga mambo ya kuhakikisha ya kwamba tuko na ajenda ya uchumi ya kukabiliana na umaskini na kuhakikisha ya kwamba wale hawana kazi wapate kazi, wale biashara yao ni ndogo tuwasaidie tukuze biashara zao.
Wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya waliohudhuria mkutano huo waliahidi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais mwaka ujao.
Na Kenya hakuna mtu atalazimishwa kufanya vile hataki. Na katika hii century ya 21st century hakuna mtu ya kubebewa akili hata moja. Kila mtu ako na akili zake.
Sisi watu wa Murang'a, let us support chama cha UDA. Hawa watu wengine ambao saizi wanakuja kuitisha viti, mnaona mtu ambaye yuko kwa UDA.
Pia tukaangalia ni kiongozi mgani kati ya wale wote wanaotafuta urais anaweza kukubalika across the entire nation and across generations.
Sisi sauti yetu tumeamua, alama yetu ni wheelbarrow, na presidential candidate wetu wapende wasipende ni William Samoei Ruto.
Nikiripoti ya Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.